Maana habari ya sasa iliyopo ni kuhusiana na mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhan, na mwezi huu ni maalum kabisa katika kumrudia Allah, na wengi wao huwa wanautumia mwezi huu katika kumuomba Mungu na wengi huwa wanafunga na kutoa misaada mbalimbali kwa wenye uhitaji. Sasa kulingana na mwezi huu ulivyokuwa na upekee sana, kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, Chief Godlove Mwakibete ameamua kuungana na wenye uhitaji na ameeleza mengi sana, kwa sababu kwa mwaka jana tuliweza kushuhudia the way ambavyo alivyokuwa akishiriki katika baadhi ya vituo vya watoto yatima akitoa misaada na vitu kama hivyo, lakini pia tulishuhudia akiwa anatembea nao ana kwa ana, yani alikuwa anazunguka nao katika zile sehemu fulani nzuri nzuri. Kuna siku tuliona the way alivyoweza kuingia na kundi kubwa la watoto yatima kwenye moja ya supermarket na akanunulia vitu vya hapa na pale. Sasa hapa Chief Godlove anaeleza the way ambavyo alivyojipanga basi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuhakikisha anarudisha kwa jamii, hususani kwa watoto ambao wenye uhitaji, nikimaanisha vile vituo vya watoto yatima. Huyo hapa Chief Godlove Mwakibete anaeleza kwa kina.
Friji ambalo niko nalo hapa linawekwa stika. Moja kati ya siku moja niliwachukua watoto yatima nikawapeleka kula pale Mlimani City, lakini pia tukaenda pale pale Mlimani City tukafunga supermarket, nikawaambia wachukue chochote wanachotaka. Kwa hiyo hizi picha zimetolewa na ndizo zitakazobandikwa wao wenyewe wakijiona, na kwenye friji lao wanakuwa wana sura yao pale. Hawa hapa. Huyo ni mmoja kati ya favorite mtoto yatima ambaye anaitwa Jicho, anajiita Jicho. Anaitwa Jicho, sio anajiita, anajiitwa Jicho. Kwa hiyo hii ni picha ambayo nilipiga mimi pamoja na watoto yatima, na friji ziko zinaandaliwa kwa ajili ya kuwekwa stika ili kupeleka ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo. Sisi wote tunamheshimu na tunamwabudu Mwenyezi Mungu aliye juu. Haijalishi tunatumia staili gani. Kuna wengine wanatumia mizimu, kuna wengine wanamtumia Yesu, kuna wengine wanamtumia Muhamadi, kuna wengine wanamtumia ni Mabudha, afu kuna wapagani pia. Wote sisi ni watoto wa Mungu. Mungu hamtengi mtu yoyote. Sisi wote ni watu wake na kwake tutarejea. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki cha Ramadhani tuungane na ndugu zetu Waislamu, tupendane. Unaweza ukawa hata ni Mkristo ukaandaa sehemu kufutulisha kwa wale watu ambao wana shida kipindi hiki cha mfungo. Lakini pia unaweza ukipata chochote chakula nini unawapelekea watoto yatima wakale. Nafanya hivi sio kwa ajili ya kwamba ninavyo vingi, hapana. Nafanya hivi kwa ajili ya kukumotivate hata wewe ambaye unatizama hii video ukumbuke kwamba unatakiwa ufanye mema duniani, kwa sababu kesho na kesho kutwa sisi wote hatupo kwenye hii dunia. Mimi nafanya haya sasa hivi naonekana sifanyi chochote, lakini siku nitakayokufa wazifa wangu na historia ya watu watakavyokuwa wanazungumza mema kuhusiana na mimi mtaani itakuwa ni kubwa kuliko mtu ambaye sasa hivi anaonekana ni mwema kwenye macho ya watu. Mimi sintajali watu wananisema vipi, lakini nitajali kuhusiana na vipi ninagusa maisha ya watu. Mimi ninachoamini, chochote ninachokipata ni kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yangu peke yangu. Njoo. Na hii ni moja kati ya freezer ambazo nimenunua kwa ajili ya kugawa kwa watoto yatima vituo vitano leo hii. Kwa hiyo leo hii hapa ninachosubiri ni friji zifike, lakini pamoja na stika, kwa sababu stika zimetengenezwa tofauti na ukubwa wa friji zilizopo. Kama unavyoona ni friji kubwa na ni jipya kabisa. Ni kubwa na ni jipya. Kwa nini nafanya haya? Nafanya haya sio kwa sababu mimi nimebarikiwa. Mwenyezi Mungu alisema ukigusa yatima na wajane umegusa moyo wangu moja kwa moja. Kwa hiyo mimi ninachokifanya sijali kuhusiana na watu wananichukuliaje, lakini naamini Mwenyezi Mungu aliyenipa ndiye huyo huyo ambaye anataka mimi nisaidie watu wake, na kwa kadri ninavyosaidia ndivyo anavyozidi kunibariki. Toka nimeanza kutoa ni vingapi navitoa na kwa nini Mungu ananiongeza mpaka sasa hivi nimenunua gari la milioni 500 jana. Kwa nini simpe Mungu tukufu wa kugawa vitu vidogo kama hivi? Kwa mfano kama hii ili freezer ni milioni 3,500,000, freezer moja. Freezer tano inakuwa ni shilingi ngapi? Piga mahesabu hapo haraka haraka.
Milioni 17.
Milioni 17. Sasa milioni 17 nimeitoa ni kama fungu la 10 kwenye ile milioni 500 ambayo nimeinunulia gari. Jana nimenunua Mercedes Benz milioni 500. Na hizi friji ziko tano na zinapigwa stika na ninazipeleka kwenye vituo vya watoto yatima. Wewe ambaye unaenda kufunga, wewe ambaye hautafunga maybe ni Mkristo, Kwa sababu Wakristo na Waislamu wote tunaenda. Wakristo tunaenda tunafunga kwa lazima sijui, lakini Waislamu tunafunga pia Ramadhani. Kwa hiyo all in all tupendane, tuwe wamoja. Wakristo, Waislamu, Wapagani, Wabudha, wote tukikatwa damu yetu inatoka damu nyekundu. Tupendane, tuwe na umoja, tusitengane. Mimi leo hii nawaunga mkono ndugu zangu Waislamu wote duniani. Na kama ni Muislamu na unamwabudu Allah na unamheshimu na unajua ndiye Mwenyezi Mungu aliyekuleta duniani, basi naomba ushare hii video ili watu wengine pia wajifunze kupitia hiki ambacho tumekifanya. Lakini kama unaamini maisha yako yanaenda kubadilika baada ya huu mfungo, unaenda kuwa mtu mkubwa zaidi ya ulivyokuwa, basi hakikisha una share hii video. Tupendane, tuwe wamoja, tushirikiane kwenye kila jambo. Haijalishi mimi naonekanaje, lakini mambo ninayotenda mema Mwenyezi Mungu namgusa direct. Je, wewe mwenzangu unafanya mema gani? Tukumbuke yatima, tukumbuke wajane, tukumbuke watu wenye uhitaji. Mfano mama yangu Tulia Ackson juzi ametoa bima za afya kwa watu wasiojiweza 9,000. Kwa watu 9,000 bima za afya bure. Alichokifanya ni zaidi ya siasa. Kafanya ule ni moyo, kafanya ubinadamu. Cheo alichonacho anakitumia vizuri kwa ajili ya kusaidia watu wake. Lakini watu wengine tupo, tuna kila kitu, tuna mali, tuna pesa, tuna vyeo, hatukumbuki watu wengine. Tunachojali ni matumbo yetu basi. Tukumbuke watu wengine, tusaidiane, tupendane. Niwatakie siku njema. Mambo.